Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Radio Maria Tanzania, leo kipindi cha Mwimbieni Bwana kimepiga kambi katika parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza. Kipindi hiki kitakujia moja kwa moja kutoka parokiani hapa. Yapo mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Tuazime muda wako, niazime sikio lako, niazime na macho yako. Hapa ndio Sinza kwa wajanja wacha Mungu. Andamana pamoja nami.
Ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njoni, njoni, njoni tuabudu. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njoni, njoni, njoni tuabudu. Kwa msalaba wa Yesu tumekuwa huru kutoka vifungo vya shetani. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njoni, njoni, njoni tuabudu. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njoni, njoni, njoni tuabudu. Alipomwaga damu yake msalabani, akatufanya sote kuwa wana wa Mungu. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njoni, njoni, njoni tuabudu. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njoni, njoni, njoni tuabudu.
Wewe ni mwalimu, wakati unajitambulisha ulisema wewe ni mwalimu.
Ndiyo.
Na ninajua walimu wengi bwana, katika parokia nyingi na katika kwaya nyingi, mwalimu wengi wanakuwa kama wabinafsi hivi fulani hivi. Sasa si yao ya ukweli, yaani ni kwamba anataka akiwa mwalimu awe mwalimu peke yake, hataki kutoa nafasi kwa walimu wengine wachanga wanaokuja, labda wanaozaliwa. Vipi kwa kwaya hii ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi? Hilo jambo lipo na wewe ni miongoni au?
Nasema ule ukweli kwamba wakati mimi najiunga na hii kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi, nilikuwa nimeshaanza kujifunza mziki, lakini nilikuwa sina muda mrefu sana.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na hata mwaka mmoja ufiki.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa hata ile experience ya kufundisha kwaya nilikuwa sina.
Ndiyo. Mhm.
Niseme tu ukweli kwamba kwaya hii ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi ni kwaya ambayo mwalimu yoyote mchanga akija hapa lazima atajua mziki.
Mhm.
Mimi binafsi mafanikio yangu yote kama mwalimu nimeyapatia hapa kwenye hii kwaya.
Aha.
Nimekuja hapa nilikuwa siwezi hata kumanage kwaya kufundisha. Nilikuja hapa nikiwa mchanga mno, japo hadi sasa bado najifunza.
Mhm. Ndiyo.
Mziki ni mpana sana, hatuachi kujifunza.
Mhm.
Kila siku tunajifunza.
Ndiyo.
Lakini kiukweli kwaya imekuwa mstari wa mbele katika kujenga walimu wapya.
Mm.
Mwalimu yeyote ambaye anakuwa ana nia ya kujifunza, anataka kuelewa, hapa ndo sehemu sahihi ya kuja.
Mhm. Mhm.
Na bahati nzuri ni kwamba tunapeana sana nafasi kwenye hii kwaya.
Ndiyo.
Kama kuna changamoto yoyote inayotokea huwa tunapenda kuelezana ukweli. Sisi ni vijana tunaelezana ukweli. Lakini mpaka sasa hivi mimi kwa muda wote nimekaa kwenye hii kwaya sijawahi kupata changamoto yoyote.
Mhm. Mhm.
Mimi binafsi nilipokelewa vizuri, nikapewa nafasi.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kufundisha tu sauti moja kwa kipindi fulani, kwa sababu nilikuwa natumia muda mrefu.
Lakini nikapewa nafasi kidogo kidogo, nikaanza kupata na spidi kidogo, nikawa na uwezo hata siku nyingine walimu wamepata hata udhuru, niko peke yangu na uwezo wa kufundisha kwaya nzima, kitu ambacho wakati kabla sijajiunga na hii kwaya nilikuwa siwezi.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Pia wapo wapiga vinanda labda ambao tunao sasa hivi, sio ambao walianzishwa, sio ambao walikuwepo toka hii kwaya inaanza.
Mm. Ndio.
Ni wengi ni ambao wamejifunza hapa hapa.
Mhm.
Wamejifunza hapa hapa wakiwa toka wameanza kabisa, lakini kwa sasa wanapiga kinanda vizuri bila matatizo yoyote. Na pia watu wote wanaotaka kujifunza, bado kuna ambao ndani ya wanakwaya wetu tuna wanakwaya ambao wanajifunza mziki, nao watakapofikia level fulani ambao kidogo walau wanaweza hata kupata nafasi ya kuanza kufundisha kidogo, tutawapa nafasi na kidogo kidogo ndo wataanza kwenda kwenye zile step nilizoenda mtu kama mimi, na hatimaye wataweza kufika kwenye lengo la kuweza kufundisha makwaya.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Tuje kwenye uimbaji. Na kumbuka zamani ilikuwa akisema kwaya ya Kikatoliki, kuna uimbaji fulani hivi wa Kikatoliki, unajua ile tulishazoea twendeni kwa Bwana, ile sauti fulani hivi ya Kikatoliki.
Naam.
Uimbaji wa sasa na wa zamani unauonaje?
Na uimbaji wa sasa na wa zamani tofauti ipo, nakiri tofauti ipo.
Mhm. Mhm.
Kuna fakta nyingi ambazo zinachangia ikiwemo pia na teknolojia na vitu kama hivyo.
Mhm.
Na pia wakati mwingine tumejaribu kuingiza mambo ya kisasa kidogo kwenye mziki.
Mhm.
Lakini walimu tuliopo kwenye hii kwaya na hata wanakwaya kwa ujumla ni watu ambao tumejaribu sisi kama kwaya yetu tusiondoke kwenye ule utamaduni wa kanisa Katoliki.
Ndio.
Tunajaribu sana kuweka nguvu kubwa katika kubaki katika ule msingi wetu, katika ule utamaduni wetu.
Mm. Ndio.
Hata kama kuna mabadiliko fulani fulani ambayo yanakuja kulingana na wakati, lakini tunajitahidi tusipoteze ile ladha ya mziki wa kanisa Katoliki.
Mhm. Mhm.
Tumejaribu kushikilia hapo.
Sasa kwaya changa, lakini naamini kuna walau kuna album tayari ambazo mmeshazitoa, walau mnaweza mkatushirikisha kwamba kwaya hii ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza imetoa album ngapi, na je hizo tunaweza kuzisikiliza na kuona ama ni za kusikiliza peke yake?
Asante ndugu mtangazaji. Mpaka sasa kwaya yetu imeshatoa takribani album 5 tangu kuanzishwa kwake.
Mhm. Ndiyo.
Zipo katika audio na pia katika video. Kwa hiyo tunaweza tukaona na tukasikiliza.
Hongereni sana. Ndiyo.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji mpendwa wa channel yetu ya hii Radio Maria Tanzania, YouTube ya Radio Maria Tanzania, tunaendelea kukushukuru kwa sababu unaendelea kutufuatilia na unaendelea kuungana nasi katika kipindi hiki cha Mwimbieni Bwana. Leo niko Sinza, Parokia Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza, na ninayo kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza. Kwa nini mlipenda kuita kwaya hii jina hili la Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza? Ni kwa sababu ya jina la parokia ama kuna siri nyingine iliyofichika?
Naweza nikasema uko sahihi.
Mhm.
Uko sahihi kabisa.
Mhm.
Tuliona kwamba tuna kwaya mbili ambazo zina majina tofauti.
Mm.
Mtakatifu Monica ndio kwaya ambayo ilikuwa ni kwaya kongwe kabisa ya kwanza kuanzishwa, ndio kwa wakati huo ikijulikana hivyo.
Mhm. Ulikuwa naita kwaya kuu wenyewe. Ehe. Mhm. Mhm.
Ikaja kwaya ya Mtakatifu Agustino ikaanzishwa baadaye, na tunafahamu katika historia ya kanisa Mtakatifu Agustino na Mtakatifu Monica.
Ndio. Mhm. Na Mtakatifu Monica, ndio.
Mtakatifu Agustino alikuwa mtoto wa Mtakatifu Monica.
Mhm.
Na ndivyo hivyo kwamba kwaya ya Bikira Maria Mama Mwokozi wakati inaanzishwa wakasema kwamba hakuna kwaya inayobeba jina la parokia.
Mhm.
Kwa hivyo tumpe heshima Mama Bikira Maria ambaye ndo somo wa parokia yetu.
Mhm. Mhm.
Tumpe pia na kwaya ambayo yeye ndo atakuwa pia ni somo wa kwaya.
Mhm.
Na ndipo ilipotoka hiyo idea au hilo wazo la kuiita hii kwaya kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi.
Aha. Mhm. Mambo ni mazuri kweli kweli. Mtazamaji wangu mpendwa, natamani tupate mapumziko mafupi, twende tukawatazame hawa wanakwaya wa kwaya Bikira Maria Mama Mwokozi Sinza, wenyewe wenye jina lao waliobeba parokia hii. Yaani ukitaja kwaya ya Bikira Maria Mama Mwokozi Sinza, umeigusa parokia ya Bikira Maria Mama Mwokozi Sinza. Tunaitaga kwa Bolibo. Basi tuandamane pamoja ili tuende tukawatazame hawa wanakwaya na wimbo wao mzuri ambao watatutafakarisha katika kipindi hiki cha Mwimbieni Bwana. Hapa ni Ukatoliki ulio mzuri kabisa. Ukatoliki raha na kuimba ni raha. Karibu.
Umebarikiwa kuliko wanawake Wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salama, Mama Maria, salam, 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 Mama Maria. Salama, Mama Maria, salam, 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 Mama Maria. Bwana yu nawe, e Mama Maria, umejaa neema tele, Mama Maria, umebarikiwa. Maria Mtakatifu, Maria mama wa Mungu, mama utuombe, tuombe sisi wakosefu. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salama, Mama Maria, salam, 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 Mama Maria. Salama, Mama Maria, salam, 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 Mama Maria.
Haya basi, mtazamaji wetu, tumerejea tena kwa mara nyingine baada ya kupata mapumziko, na hiyo ndio kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza. Ukisikia kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza, kwa wajanja wacha Mungu ndio hawa hapa ambao umewasikia hivi punde wakituinjilisha, na kwa hiyo tuna uhakika kwamba hata wakiwa wanaenda studio hawakodigi majeshi ya kwenda kutuigizia kwamba ni wao wameimba, kumbe ni wenyewe kabisa. Sasa tumerejea tena na nikiendelea kukualika kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ya Radio Maria Tanzania, Instagram Radio Maria Tanzania, na hapa YouTube endelea kutufuatilia pia, lakini pia usiache kushiriki nasi kwa kututumia ujumbe mfupi wa maandishi, lakini kuendelea kushiriki katika uinjilishaji kuweza kuichangia Radio Maria Tanzania ili mambo haya mazuri yaweze kuwafikia na wengine walioko pembezoni, waliopo mbali. Mara hii ninaye mwanadada hapa. Mara kwanza nilizungumza na kaka, sasa ninaye mwanadada. Natamani usikie jina lake. Wakati mwingine ukisikia jina lake la pili unaweza ukashangaa ukaogopa ukasema, haya mambo gani tena, askari magereza au imekuwaje? Karibu sana.
Okay. Nashukuru mtangazaji. Mimi naitwa Godriva Koplo.
Umesikia mambo haya? Godriva Koplo. Ehe, maana tumesikia, ukisikia Koplo tunajua ni wale maaskari. Sasa hii ni Koplo. Hivyo Godriva, mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia hapa kupitia channel yetu hii ya Radio Maria YouTube, anatamani kufahamu kutoka kwako na anatamani kusikia kutoka kwako. Tumesikia mengi tangu kwaya ilipoanzishwa, mlipopita na hata leo mpo na kwaya wangapi, album pia tumeweza kufahamu zipo ngapi. Najua katika utume huu wa uimbaji hakuna kitu kinaenda kimenyoka. Kuna mabonde, kuna milima, kuna misuguano ya hapa na pale.
Ni kweli.
Ni changamoto zipi ambazo ninyi kama kwaya ya Bikira Maria Mama Mwokozi Sinza mnakutana nazo?
Okay, nashukuru. Changamoto kama changamoto kwanza kwa vijana ni kubwa na hazikosi.
Mm. Mm.
Changamoto kubwa ni ametoka kuzungumza mwalimu, ni wanakwaya wanaoingia na kutoka.
Mm. Mhm.
Wengi ni wanafunzi, wengi wafanyakazi ambao ndo kwanza wanapata ajira, wanahamishwa sehemu mbalimbali, wanakosa muda.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo tena kubwa tu.
Ndio. Mhm.
Kwa wakati mwingine unaweza ukakuta tumekuwa wachache sana pungufu.
Mhm.
Unakuta saa ingine 10, 13, 15, saa ingine tukapungua zaidi ya hapo.
Mhm.
Hiyo ni changamoto kubwa kwenye uimbaji.
Mm. Ndio.
Kwaya nzuri, kwaya yenye kuimba vizuri zaidi inahitaji wanakwaya wengi sana ili kuchanganya sauti, mambo yaende vizuri.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini changamoto nyingine ni, nadhani nimezungumza mwanzo, ni vijana.
Mm.
Wakati mwingine unaweza ukakuta labda kauli haziendi vizuri kwa sababu wakati mwingine ni mihemko, lakini kwa sababu tu tunafanya Fanya tunachokipenda na hatukulazimishwa, tunaweza kukaa tukaziweka vizuri zile changamoto zetu, tukakana vizuri hivyo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nayo ni changamoto pia.
Mhm.
Nadhani ni changamoto kubwa ni hizo kwenye kuimba, hizo ndo kubwa sana.
Mm. Aha. Ndio.
Ndio.
Na katika hizo changamoto najua mafanikio tumeyaona kwa sababu tayari kuna albamu ambazo mmekwisha kuzirekodi na tayari zipo masokoni. Sasa unajua wengine wakisha rekodi zile albamu zao ikipita imepita, yani hata mtu unaweza ukaitafuta kwamba nataka ile albamu ya kwanza mliorekodi, hatuwezi kuipata. Ninyi wanakwaya Mwokozi mmeweza kuzitunza zile albamu kwamba hata mtu aliyeko mkoani Njombe, aliyeko pape akitamani kupata albamu yenu ya kwanza kabisa ambayo ndo anasema ndo tunatoka, yani sisi ndo tunatoka, yani anaweza kuipata.
Kiukweli nyingi anaweza akazipata, ila kwa hiyo ya kwanza, hata mimi ambaye kidogo nimekuwa na miaka mingi kidogo kwenye kwaya sikufanikiwa kuiona kwa sababu ya changamoto za labda, yani wanaingia na kutoka, viongozi wanabadilika, anaingia huyu anatoka.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ehe. Mhm.
Kwa hiyo unakuta labda pengine hata kwenye makabidhiano na nini vina.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ya kwanza nadhani ni usikate tamaa.
Mm.
Nzuri sana, nimefanikiwa kuisikia, lakini sikufanikiwa kuiona hivi kwa macho.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, lakini nyingine zipo ambazo ni nzuri, zipo, unaweza ukazipata popote, ukaipata popote unapokuwa unapata, zipo.
Mhm. Mm. Mm. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina kwaya nyingi nyingi kweli kweli, na katika hizo kwaya nyingi kweli kweli na ninyi ni wamojawapo. Tumeona ushirikiano wa kwaya za hapa parokiani. Vipi kwenye parokia nyingine ushirikiano ukoje? Mmeshawahi kupata mwaliko kwenda parokia nyingine kwenda kuinjilisha kwa kuimba, ama kwenda kwenye matamasha pengine mmeenda matamasha mkaalikwa na kwaya Mama Mwokozi Sinza, njooni mtu injilishe hapa kwa uimbaji, ama ninyi mmejifungia tu hapa Sinza, nyinyi wabolibo peke yake?
Hapana,
Mhm.
ili kwanza mfanye vizuri, mnatakiwa kujifunza pia kwa watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo hatujajifungia, tunatoka.
Mhm.
Tumebahatika kukutana na kwaya nyingi za vijana, sio moja wala mbili, ni nyingi tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwao kutoka tunatoka, na kama kualikwa tunaalikwa.
Mhm.
Mara ya mwisho nafikiri tulienda chuo cha Kampala, ya kule kuna vijana, tukaimba, tukabadilishana mawazo.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo tunatoka na tunajifunza mengi.
Aha. Wewe ni mama kama sio dada. Unajua wamama tunapokuwa kwenye kwaya, mnapokuwa kwenye kwaya, kuna wakati mwingine una familia iende na kwaya iende, pengine ndio hauko kwenye ndoa labda, lakini nyumbani kama yani tuzungumze kama mdada, kama mwanamke, unaweza kujigawa vipi? Bado una kazi zako za binafsi, bado unatamani kuja kumwimbia Mungu, lakini bado mambo ya familia nyumbani yaweze kwenda. Mnajigawa vipi hapa?
Kwanza Mungu ni wa ajabu sana.
Mhm.
Kazi ya Mungu inaweza kwenda kwa mipango yake yeye.
Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo kwenye suala la kujigawa ni kupangilia tu muda wako na majukumu yako, kwamba muda fulani nitakuwa sehemu fulani, muda fulani nitafanya kitu fulani, muda wangu wa kwaya masaa mawili nitakuwepo, na muda wa kurudi nyumbani.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunapanga ratiba. Nafikiri kwaya ina ratiba zake ambazo tunazipanga kwamba muda fulani mpaka muda fulani mazoezi yanaisha.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa maana hiyo sasa nyumbani inatakiwa kufika muda fulani, na najua mpaka kuanzia labda saa 1:30 mpaka saa 2 saa 3 chakula kitakuwa tayari, au nitakula nini, au naoishi nao watakula nini.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni kujipanga tu, ni taratibu tu.
Mhm. Hampo jirani hapa kutuachia ngoma nyingine ama wenyewe wanasema ngoma ama kutuachia albamu nyingine, au bado kwanza mnajipanga panga?
Yaani kama ulikuwepo. Mambo ni mazuri.
Ehe, yajayo yanafurahisha.
Mambo ni mazuri.
Ehe.
Kaa mkao wa kula, kuna kitu kinakuja, kitu kizuri.
Eh. Eh. Ehe.
Walimu wetu bahati nzuri wamejipanga na itawafaa sana, hasa ninyi Radio Maria.
Mhm. Ehe.
Nadhani mtakuwa na faida nayo kubwa kuliko hata mtu mwingine yeyote.
Ehe. Wacha.
Kwa hiyo tunapika, jipange kula.
Ehe. Tukae vizuri. Eh, iko jikoni inapikwa pikwa.
Yes.
Mtazamaji, mambo ni mazuri, tumeambiwa yanayokuja yanafurahisha. Kuna kitu kipo jikoni kinapikwa, wametuambia kwamba kitakuwa kizuri zaidi. Kitakuwa kizuri kupita vile vya nyuma, ama hiki kitakuwa cha tofauti zaidi?
Nadhani hiki kitakuwa kila kitu kina wakati wake na muda wake. Kwa mfano albamu ya mwisho imekuwa ni Utukufu kwa Msalaba. Ni nzuri kwa wakati wake na muda wake, lakini na inayokuja Sijui kama ni vizuri kutaja kwa sababu walimu hawajaniruhusu, naogopa kwa sababu hawajanituma.
Ndio. Mhm. Ehe. Ehe.
Lakini nasema ni nzuri kwa sababu inawalenga ninyi, kwa maana ya nadhani ni nyimbo za Bikira Maria tupu.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa sababu na ninyi ni Radio Maria mara nyingi naona Kwa hiyo ndio maana nikasema hivyo.
Mhm. Mhm. Bikira Maria, ehe. Mm.
Kwa hiyo ni nzuri, kwanza ni nzuri zaidi kwa sababu mara nyingi kwenye kuomba, kwenye nini huwa tunamtanguliza mama.
Mhm. Mhm. Ndio.
Hata kwenye familia tunaanza na mama mara nyingi, mama ndo mtoto anatumwa anaenda kumwambia mama, akienda kwa mama, mama anaenda kumwambia baba.
Kabisa mama ndo afu unaenda kwa baba. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo iko hivyo.
Sasa je, sawa. Basi mtazamaji wetu mpendwa ambaye unaendelea kutufuatilia, hiyo ndo kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza. Mengi usiyoyafahamu kwa kwaya hii leo umeweza kuyafahamu. Ilianzishwa lini, ina kwaya wangapi, lakini mwenendo wao upoje mpaka leo hii. Mimi ninachojua kwaya, kuwa mwanakwaya ni mazoezi. Na tulio wengi tunapenda wanaitwaga wanakwaya wa matukio. Sasa kwaya hii ya Bikira Maria na wenyewe ipo miongoni mwa wale wanakwaya wa matukio. Kisikia kwamba wiki hii tunaenda Moshi, basi wanakuja kwa wingi, baada ya hapo wanatoweka. Vipi kwaya hii, mambo ni mazuri au ndo vile tena tunaendana kuvutana?
Yaani hivi vitu huwa havikosi.
Mm. Mm.
Huwa havikosi kwenye kwaya zote ambazo, yani kwa mfano mimi nimeimba kwaya tofauti ukiacha hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi vitu vipo.
Mm.
Lakini kwaya yetu sio sana kwa sababu kwanza hatuko wengi wa kutisha.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakuta labda watu watatu, wanne labda hawapo na wakaja kupatikana kwenye matukio.
Mm.
Najua matukio nayo ni nani mojawapo ya kurudisha wanakwaya.
Mm, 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 mm.
Kuna mwingine akija kwenye tukio anakuja mazima au mwingine anapotea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba havikwepeki.
Aha.
Japo kwetu sisi sio sana, lakini inajitokeza tu.
Mm. Mm. Mhm. Haya, mtazamaji, tunaelekea ukingoni kabisa mwa safari yetu hii ya kipindi hiki cha Mwimbieni Bwana. Naomba niwapatie nafasi. Mimi niko Mtiangimbole, mimi niko na Mlayoyo kule Songea na Mpitimbi. Ninatamani sana kufanya mawasiliano na kwaya hii ili walau mtoke huko Dar es Salaam mje huku Mpitimbi muweze kutuinjilisha na sisi tuonje radha tofauti ya kutoka Mlilayoyo na Mpitimbi ama kule Songea kule ndani ndani kule ama kule Manyoni na sehemu nyingine. Watawapataje? Tunawapataje ili na sisi tulioko pembezoni tuweze kuinjilika na nyinyi wanakwaya Mama Mwokozi?
Okay, nashukuru. Kwanza kupitia kwenye tuna YouTube sisi.
Mhm.
Kwa hiyo walau ukituhitaji kwanza ni kutufollow.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukitufollow unaweza kutupata kirahisi, na nadhani channel yetu ni ya YouTube ni BMM Sinza.
Mhm. Mhm.
Kwa maana ya tumefanya kwa kifupi ni Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza.
Aha. Mhm. Sinza, sawa.
Lakini pia tupo Instagram vile vile kwa jina lile lile BMM Kwaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni rahisi sana kutupata. Lakini kupitia hapa walau ninaweza nikataja hata namba yangu.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi sana, hata kama si namba yangu anaweza nikataja mimi na mtu mwingine, walau pengine labda kisimu changu kimezimika akapatikana mtu mwingine.
Ndio. Mwingine ndio.
Namba yangu mimi ni 0717 09 40 44.
Mhm.
Unaweza kumtafuta pia mwenyekiti wa kwaya, namba yake ni 0685 72 31 59.
Kwa mawasiliano hayo basi unaweza kukutana na wanakwaya wa kwaya hii ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza. Ninatamani tukeshe hapa tuzungumze mengi na wanakwaya hawa, lakini basi nikitazama upande wa wakati sio rafiki sana. Nipende kuwashukuru kwanza crew nzima, uongozi mzima wa kwaya hii ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza, lakini kwa namna pekee nimshukuru sana paroko ambaye ameturuhusu tuketi hapa na kukubali kufanya mazungumzo haya. Asante sana Baba Sasagu popote pale ulipo, na tunaamini kwamba utaendelea kuwa nasi katika kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba utume huu wa uinjilishaji kupitia uimbaji unasonga mbele. Wakati tunahitimisha na wakati ninaondoka, sitamani kuondoka hivi hivi. Nilikuambia kwamba tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, lakini pia kuendelea kutufollow kupitia Hii YouTube yetu. Lakini endelea kuwezesha utume wa Mama Bikira Maria kupitia zile akaunti zetu za 100 200, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money pamoja na Halo Pesa. Kwa namna hiyo utakuwa umefanikisha utume huu wa Mama Bikira Maria kuweza kusonga mbele. Lakini mambo mazuri haya ya kwaya mbalimbali yaweze kuwafikia wengine, wakaweze kuinjilisha na wapate ujumbe wa neno la Mungu. Siondoki kimya kwa sababu sikuja kimya kimya, nilikuja nikapiga hodi, wakatupatia kibao kimoja kizuri sana. Hebu watazame na wao wanatuinjilisha, afu na mimi nitakwambia kwa heri.
Bwana kama wewe ungehesabu maovu,
Nani angesimama?
Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha. Bwana kama wewe ungehesabu maovu,
Nani angesimama?
Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha. Nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja, na neno lake nimelitumainia. Bwana kama wewe ungehesabu maovu,
Nani angesimama?
Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha. Bwana kama wewe ungehesabu maovu,
Nani angesimama?
Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha. Israeli sasa na umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili. Bwana kama wewe ungehesabu maovu,
Nani angesimama?
Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha. Bwana kama wewe ungehesabu maovu,
Nani angesimama?
Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha.
Basi kutoka hapa parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza, mimi sina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Happiness Mlewa, lakini niwashukuru sana waliokopo nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba haya mambo yote mazuri yanakujia vizuri. Asante Daniel Lingwentu, mtoto wa mama, lakini pia Eric Pasco Junior, asante pia. Mungu awatunze na awabariki wewe mtazamaji. Asante sana. Nikutakia wakati mwema, tukutane tena juma lijalo.